Marafiki zangu nawapenda na wasalimia. Nashukuru marafiki zangu wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Mungu awabariki sana. Wambali na karibu watu mwambie Gisele Bio TV anaingia, tafadhali ingia tuweze kusikia kujambo yenyewe inaingia kwa siku ya leo. Nawapenda sana. Karibu kwa wote endelea kujiabone kwetu, nawapenda kwa jina la Yesu. Ambia wambali na karibu mwambie Gisele Bio TV njoo huyo. Mwingie, nawapenda kwa jina la Yesu. Mwambie mwenye iko nje. Mwambie mwenye iko hata kuzinu pitu namkumbusha mimbi, mwambie Gisele Bio TV anaingia. Aingie kwa haraka, kwa umakini. Nawapenda sana. Ingia kwetu kuna mambo mazuri. Ukipenda kabisa santi yako uweze kueleweka kabisa, ukuwe na hali yako ya mzuri, ukuwe na ngozi yako ya mzuri kabisa, mwili yako ikuwe ya bonne sante. Ingia kwenye shene hii, hautakuwa desi. Nawakaribisha, nawapenda kwa jina la Yesu. Nashukuru kwa watu endelea kunifuata, nashukuru kwa watu endelea kuingia kwetu, nawakaribisha. Ni mie ndiye Gisele Bio TV, nawapenda, nawakaribisha kwetu kwa jina la Yesu. Tunakuja kwa siku ya leo na CJ yetu. CJ yetu nawaza sitaongea mingi leo. Nakuja tu na mawili matatu. Kama vile kila mkongomani yote anaelewa kabisa jambo gani napitia kwetu. Wakati naingia hapa sana sana unajua Gisele Bio TV anajua upitu unajua kuna jambo yenye nacha naingia hapa juu ya nchi yangu. Sio wakongomani tunaitiwa wakongole kabisa, vrai congolais, tunapenda pei yetu sana. Na wale wadongolomiso wale hawapendi pei, wale Banyarwanda wale manake wale bajida wako kwenye wako. Lakini sisi tunapenda Kongo kama vile watoto wa nchi. Mbele ya yote nasalimia kwanza bawazawaza. Nasalimia bawazalendo, nasalimia ba FARDC, waendelea kukamata kabisa kontrole ya inji usiku na mchana, wanapiganisha madui, maanake bako kufroha bachoki. Antuka nabasalimia sana, na Mungu wa mbinguni endelee kubabariki, endelee kubapasulia njia kote zote, kote kwenye mtapita. Mungu awalinde, Mungu awachunge, na Mungu apanue kabisa mipaka zaidi ya kuweza kupiganisha magoliati waweze kuanguka. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana wakongomani wote wanifuata dunia mzima, wote anaweza kufuata Gisele Bio TV atapata libakio ya kunifuata na kupenda sana, na Mungu akubariki sana. Tunakuja kwa siku ya leo. Wakongomani, munaona mambo yenye napita ndani ya nchi yetu. Ni vitu vya kutisha. Wakongomani wanauawa kote zote, wakongomani wanakuwa viole, watoto wanauawa fasi zote, manake ni vitu vyenye haviko vinaeleweka. Tunajua ndio sasa wakongomani victoire iko ngambo yetu. Lakini sasa bakongole, munisikilize. Pour le moment shetani hata itika hii victoire yenye tuko tunaenda kamata mu mikono, aseme ataiona na macho tu hivi, anasema bora hivi hapa watu wamepata hii victoire, na sasa kumbe tunyamaze tu. Njoo sasa shetani anaenda shimama. Na kushimama ya shetani ni dalili zake za mwisho deja. Shetani ni nani? Mnajua shetani mwenye anatupiganisha, mwenye kokote yetu. Njoo ibilisi mwe tunasema ule ibilisi. Ule njoo mwenye anatupiganisha. Lakini tunajua victoire yetu yenye tumishapata haikale kimya. Halali. Njoo kuna wakati sasa mwasipendeka hata niseme na ile jina pana. Yeye peke anajua kwenye iko na hapo peke wanajijua. Ule Goliath kabisa ibilisi mwenye iko ngambo yetu pale. Victoire yetu mpaka na muyayusha kichwa atapata na bazimu. Victoire yetu halali usingizi. Victoire yetu Kagame halali. Victoire yetu Nangaa habatulii. Lakini sasa kitu mwandeza kubambia aba bawaji babako mkongo hapa. Nangaa Bertrand Bisimwa. Dalili yenyu ya mwisho njoo hii. Sasa kama muko na akili na muko na ujasiri, munaweza ikala mupote tusiwaone tena. Mkiendelea kuleta mizaha tu tutawakamata na mkono sasa, na tunapita tunawakanyanga vinaishia pale. Keba. Kama leo bakongomani wanakufa mweste, wanakufa Nord Kivu, Sud Kivu, kote zote. Nangaa wenje ulileta ulu surtout Kabila. Kabila ule Kabila ule mulozi kabisa, ule shetani wa Kongo ule. Ndio mwanaleta ule lote kusema bakongomani bawawe hivi kote zote kote zote. Sasa senye tunaenda kamata victoire yetu na mkono, Unaona vile Nangaa iko nafanya madiskuru yake anajipiga kifua, asa havitawezekana pana. Hata Amerika ishimame, oh, hayo ndio inaleta amani Mkongo, hapo hapiko kwa ile amani. Sasa ba wazalendo Nangaa ntuka mumungoe mzuri sana. Kulikuwa wakati tena nilisema hapa, manake Fatshi muache, isikuwa tena kusema oh president anasema oh mumwache tu, bamwache tu, batamwacha pourquoi? Bawaza wazamendeza sema ntuka mke mkamata mupite mnamkanyanga kabisa. Msimwache. Hata Bertrand Bisimwa bote bananga antuka bote mubaoneshe kama mko banaume. Watu gani habataki pei kwake pei? Watu gani habataki kueleweka? Na nyie Wakongomani wengine wanasema ndio venye biko banafanya ni vya mzuri, biko na raison ya kudéclarer droit zabo. Haiko njo droit zile hapana. Droit za kuwa watu. Haiko njo droit zile hapana. Ingine Bakongomani, si, tuko tunasikia au tuko tunaona tamu mitandao tunaona ba M23 bamejiretirer localité fulani bameenda. Sasa yafaa ba wazalendo mukwe makini. Ba FARDC muko kufro mukwe prudent sana. Juu naone na kwa retrait yabo sasa ya kusema banaweza toka, batafanya vibaya moya yenye mpaka habitaeleweka. Na nyuma batakia banasema wao wazalendo njo benye baliua watu, wao ba FARDC njo benye baliua watu. Juu ya nini? Batafanya vitu nako. Sasa na nyie mwanze mubawai mbele wakati, msibachie ta. Kama banatoka localité fulani, antuka drone iko yuli kwa na balocaliser wapi kwenye biko banenda pumuzikie. Juu msiwazia kose bamerudia kumakao yao, hakuna. Habarudie Rwanda pale. Biko banaenda njo kufanya nini? Kujirenforcer tena. Juu ya nini? Bake batokea ba wazalendo bafanye tena vita. Lakini ba wazalendo mukwe prudent sana. Mwangalie mbali. Musikale tu mutaona bamekuwa retrait ku kote fulani bametoka manake hapa kumbe vimeisha. No. Butakuwa bunakucha ndio people naona mbona habako tena hapa. Yafaa tujue kote gani kwenye balienda. Tusiwazie kose Rwanda njo kwenye bameenda, hakuna. Habakwenda Rwanda pana. Biko tu Mkongo. Kuko fasi kwenye biko banenda tobolea. Sasa tusipokuwa prudent tashituka, tena bamefika huko, tena bameangukia huko. Yafaa kuangalia mbali. Yafaa kuangalia mbali. Ndio vita naisha, tuko na ile imani. Mimi mara nyingi nasemaka niko na ile foi. Niko na ile imani kabisa. Kupitia nguvu yenye Tshisekedi anafaa diplomasia yake kabisa, ewa ni vita nenda isha. Lakini sasa kuisha ya vita tusiwazie tu itaisha hivi we, maanake tuliona bametoka kumbe tu. Kote kwenye balienda sasa kule njoko banenda zala michoko. Yafaa sasa kuangalia mzuri balipitia wapi. Ile njo ndeza bambia Wakongomani. Yafaa kuangalia mzuri kabisa njia gani ze balipitia na njia gani zenye batenda tokea amo. Tusipoangalia mzuri utenda shituka Uvira ilianguka. Njo probleme nyiko pale. Yafaa kabisa kuangalia mzuri sana. Tusikue kidiba pana. Juu tukisema sasa tunaangalia vya tunaka kama balishaenda. Nyuma tutasikia Uvira ishaanguka. Wapi na wapi tena kumeanguka pana. Yafaa kuyo kwenye baliendele njo yafaa tunajifunza sasa. Tukwa tunayua watu wamejiretirer bameingilia wapi? Eske balienda kwabo? Eske bangali mwa hii Kongo? Ile njo yafaa tunadili yako sana. Ile njo yenye yafaa manake tunachunguza sana. Tuyue retrait yabo biko banajiretirer banaenda wapi? Ili itaweza kutusaidia. Itaweza kutusaidia. Munyarwanda alishaka sema vipande vishuke haizi toka Mkongo. Sasa nyie mtakuwa mnawazia watu biko banatoka banaenda kwao. Batenda kwa hakuna. Kulikuwa wakati tena ukiangalia maemisio yangu, kulikuwa wakati tena nilisemaka mimi nasema ndio. Tuko tunapiganisha, tunaomba Mungu wale Banyarwanda batoke mwa ile Kongo, se Bakongomana se tujisikie na amani. Nilisemaka mimi nasema, banaweza sema au mtaona banatoka. Sasa mtayua wapi kwenye balienda? Yafaa normalement kuyua wamepitia njia gani. Ile njia yafaa kujifunza hako sana. Wameenda wapi na bataishia wapi? Wawaza waza muwe macho. Wawaza waza mchunguze sana. Mchunguze sana.
Mkamate loupe yenu kabisa mzuri, muweke kumacho mzuri, mwangalia baba watu wamepitia wapi. Bila kujua walipitia wapi, batenda tuzalia tena michoko ingine ya kushindia yenye imepita. Tuwe macho, tuwe makini, tuwe prudent. Juu bila ile itakuwa shida nyuma. Unaona vita yenye iko Kagame yeye anasema ndio. Kila mtu ni kwanza iko nafuata diskuru za Kagame, haiko menjo nimezileta hapa wala haiko menjo nishajisikia, kila mtu anasikia. Kagame yeye anasema se vitu binye biko pale abo habataitika défaite. Juba najua Nord Kivu, Sud Kivu, kama na Katanga, kama na Kalemie, kama na wapi, yote ni ya Rwanda, ni budongo ya Rwanda. Sasa Kagame ashasema, batu yangu, vitu vyenye biko pale mshipiganie. Na kushipigania ni nini? Msitoke Mkongo. Yafamu na gérer ile place yote yenye mwisha kamata muyo kama ni yetu sie ba Rwanda. Ile njo mko mnajua njo msimamo ya Kagame. Juu yeye ni kigeugeu pale kwenye kwa molufu esprit de mort. Ikwa molufu sasa pour le moment, na pour le moment kama unasema huyu mtu hapana. Amefika mwisho akose na kumgusa kuvi atapita na anguka, vinaishia pale. Juu ya nini? Échec. Sasa Kagame ali kama uko naona wale ba M23 banapigana banenda huku banasema habataitika. Retrait retrait hapo tena bana renforcer. Retrait retrait tena banenda renforcer. Sasa kitu mwenye iko pale afa tujue bakongomani. Kusema wale watu batoke pale ni Mungu na maombi. Wataonesha watu ke tumetoka si. Lakini habayatoka. Kwenye biko banenda mi kitu mwenye ndabambi habaende Rwanda. Bakongomani munisikie, ba politiciens mwatapata hii video mugawe kabisa. Ba M23 habiko banaenda. Kama muko nasikia retrait habakwenda. Bako nazunguruka tu pale pale baone kwenye batenda tokea. Baone tena kwenye bataingia tena bauwake batu tu. Lakini tusikuwe na ile nani ya kusema balishaenda, kumbe hapana. Habakwenda. Jubiko banavize mpaka bakamate Uvira. Sasa nye mtawazia huku kwenye bametoka huku milima, manake balienda kwao, mbona tunalamuka huku watu habako. Bako. Bameshanje. Nye mtawazia balishavuka Rwanda, bameshanje. Juu banajua balishabambia batoke. Sasa nabo banakalikile, wanasema no. Sasa nase tupige calcul. Tukwe sa vile tunafanya retrait, tunatoka. Tukishatoka batayua kabisa banono huku ima mamilima yote yenye ilikuwa walikuwa banatoa banona hatuko tena. Batayua tulishaenda. Na mtabaona kuko wengine ndio bashajipakiza makamio. Mnawazia balishaenda. Habakwenda. Bakongomani msisikilize mzuri. Aba Banyarwanda hakuna mwasha fika Rwanda. Wote bako pale Mkongo tu. Wote bako pale Mkongo. Biko banapasula mabarabara fasi gani tena kwa bataingia juu ya kuleta guerre please please. Sasa mkereve. Sasa mkekuwa tu hamona macho ya roho mkose kuona mbali, mnajua vita ilishaisha kumbe tu vitu vimeisha. Yafaa kukuwa makini. Hawayaenda, hawayavuka Rwanda hakuna. Bako pale pale tu. Sasa mimi kitu mwenye ndeza sema kama vile Kongoleze. Mie kitu kendeza sema yafachi president kwa heshima zangu. Maana yake ndeza sema mie drone ikue yulu. Drone antuka ikaptire mzuri, ikue na jua aba watu balijiretirer. Sasa baliingia wapi? Tuko na vifaa vyetu vya kazi vya kuchunguza uchunguzi. Manake senye kuko fasi kwenye balijiretirer sote ku localité fulani. Manake drone iko yulu. Iangalie mzuri ndio aba watu walitoka hapa na kubalingilia njoo hapa. Ile njoo yafaa kujua. Lakini msikuwa mnawazia walitoka, msiwazie ndio walitoka tu, hapana. Drone kwa yulu tupatie kabisa uhakika na certitude. Tunayua ndio balivuka na ndio wale walishafika kwao. Lakini bila kuchunguza, kama hatuyachunguza mzuri, tutashituka vitu vinakuwa nguvu tena. Juni watu walishakula roho wanasema no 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 no, no. Haitawezekanaka. Sasa yafaa kuangalia mzuri, yafaa kuchunguza mzuri aba watu waliishia wapi. Tusiwazie walienda bako pale, biko banenda banashanje malocalité.
Bandugu banayala pale Uvira, wengine banayala Bukavu, biko banasema bale ba M23 habakwenda kwabo. Tuko tunapanda ndio kule kumilima tunasema balitoka Kaziba balitoka. Hakuna. Balitoka balienda changer place. Na ile kuchanger place ni kusema tena batoke ba wazalendo tena mkote ingine, waweze tena kufrapper. Yafaa tuone mbali. Tafadhali drone ikuwe yulu, ichunguze hapa watu wanaendea wapi, ili itaweza kutusaidia. Lakini tukisema tu tuikale hivi kidiba, tuliona wanaenda. Drone ichunguze hapa watu ndio balitoka hapa. Sasa njenye balipitamo balienda ishia wapi? Me wako pale pale. Fasi tuko balitoka balichanger place. Ile ndio yafaa kuwindana nayo. Wawazalendo msilale. FARDC msilale, mapambano ingali. Mwangalie mzuri, mchunguze kwenye biko banatoka banenda ishia wapi. Ile ndio nilipenda tuongee kwa siku ya leo. Ndugu yangu, wote atapata hii video, tafadhali gawa. Gawa, tusichoke. Tusichoke, tuendelee kupigania inji. Tunajua victoire tulishikamata kumkono, lakini kusema hii victoire tuikamate hivi kumkono, vita ingali pale tu. Sasa na kusema ile vita ingali pale, yafaa tupiganishe, tusukule mwingine kabisa, yote iweze kuwa nettoyé. Juu waweze kupotea mkongo na vitu yote iweze kuwa kawaida. Njoo ile marafiki zangu, tuangalie mzuri, tuwe macho, tuwe makini, tuwe prudent, tuwe na macho ya kiroho zaidi ya kimwili tuangalie, lakini tukuwe na vision ya kuona mbali. Juu hapa batusi bashatuvamia Mkongo, habataki amani kwake Mkongo. Tuangalie mzuri. Nawashukuru sana marafiki zangu. Ni haya madogo tulipenda tugawe kwa siku ya leo. Ukipata video tafadhali gawa kwenye marafiki, gawa kwenye wandugu, waambie Gisele Bio TV njoo. Kama bado hujamjua, njoo Gisele Bio TV huyu aweze kuwa nafata manyuzi yetu wakati tunaingia kwenye shene yetu. Nawapenda sana, nawashukuru sana wote walinifuata na wote wakunifuata. Mimi nawapenda kwa jina la Yesu. Na ule mwanaweza kuwa ameniona napiga libakwa na sema, mbona huyu mama naiko naongea, mimi nakupenda. Nakuhitaji, ingia kwenye shene. Jiabonne. Tafadhali kamata abonnement. Ukikuwa naingia ukamata abonnement, utakuwa na rate kumenge yenyewe. Wakati tunaingia hautaniona. Kutakuwa wakati unaweza kuwa nasikia ka Gisele Bio TV, lakini kama huyu jiabonne hautaniona mbio mbio. Lakini kama kabisa unakamata kabisa decision unasema na jiabonne tafadhali. Wakati yote tunda ingia unapita na Gisele Bio TV anaingia. Nawapenda sana, nawashukuru. Mungu awabariki sana. Wenye kuwa usiku mulale kwa amani, na wenye kuwa mchana mshinde kwa amani ya Yesu Masia.